Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 2021, siku ya Jumanne, ikiwa ni juma la 12 la mwaka, ambapo kanisa inafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Paulino wa Nola, askofu. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Mwanzo sura ya 13 aya ya 2 na aya ya 5 hadi aya ya 18. Injili yetu ni Injili ya Mathayo sura ya 7 aya ya 6 na aya ya 12 hadi aya ya 14. Nikualike mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 7 aya ya 6 na aya ya 12 hadi aya ya 14. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msiwape mbwa kilicho kitakatifu, wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe, wasije wakazikanyaga chini ya miguu yao, wakageuka na kuwararua. Basi yoyote myatakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo Torati na manabii. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, ni kualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kuisikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kuyatunza mambo matakatifu. Tukiongozwa na wazo hilo kuu la kuyatunza mambo matakatifu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, injili yetu ya leo tunamuona Bwana wetu Yesu Kristo akiwa na wanafunzi wake, na leo anawaonya wanafunzi wake. Anaanza kwa kuwaonya akiwaambia, msiwape mbwa kilicho kitakatifu, wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe, wasije wakazikanyaga chini ya miguu yao, wakageuka na kuwararua. Maneno haya Bwana wetu Yesu Kristo ni anasisitiza kwamba tusiwapatie hao nguruwe mambo matakatifu, au na anatuambia tusiwapatie lulu zetu hao nguruwe. Mpenzi msikilizaji, nguruwe kwa kipindi cha Bwana wetu Yesu Kristo au kwa kipindi hicho cha Wayahudi, mbwa au nguruwe walikuwa ni wanyama najisi kwa dini yao, yani dini ya Kiyahudi. Nguruwe alisifika sana kwa kuwa mchafu, kwa kuchafua na kukanyaga kila kitu, hata kitu kilicho cha thamani. Nguruwe aliweza kukanyaga chochote kilicho mbele yake. Kumbe Yesu anataka kutufundisha kwamba tupo wafuasi wake wa namna hii, yaani wafuasi ambao tusioweza kutunza mambo matakatifu. Watu wa namna hii, Kristo sasa anatuonya kwamba wasipewe matakatifu wala wasiambiwe kutunza mambo matakatifu. Maana tupo ambao kati yetu tukipewa hata Biblia kuzitunza hatuwezi, hata tu rozari takatifu hatuwezi kutunza. Tupo wengine ambao Biblia zimejaa vumbi katika nyumba zetu. Hao ndio watu ambao hatutunzi matakatifu. Biblia imejaa uchafu, vumbi. Biblia, juu ya Biblia yamewekwa mavitu ambayo ni ajabu kweli. Masufuria yako juu ya Biblia, utakuta sijui manguo machafu yako juu ya Biblia. Jamani, Huko ndiko Kristo anakotuambia kwamba sisi tujitafakari, ambao hatutunzi mambo matakatifu, tunayachafua. Biblia inapaswa iheshimiwe. Biblia takatifu inapaswa hata kutengewa sehemu maalum ya kuweza kuwekwa, ili basi maandiko matakatifu hayo yawe ni taa yetu, yatuongoze daima katika maisha yetu. Kumbe sisi ambao hatutunzi matakatifu, tusio na heshima kwa matakatifu, tusipewe wajibu wa kutunza hayo mambo matakatifu. Maana mwishoni kabisa pengine tunaweza kuwakaza wenzetu ambao wanapenda kuona Biblia takatifu imekaa sehemu nzuri, au hata rozari takatifu imekaa sehemu yake. Unakuta mtu mwingine rozari takatifu imechafuka, ni nyeupe, lakini ukiangalia imejaa uchafu katika hiyo eneo. Ni kuto kutunza hata rozari takatifu. Rozari takatifu nyeupe, lakini imejaa alama ya uchafu. Huko ndio kutunza mambo matakatifu. Mwingine rozari imekatika msalaba, lakini bado yuko nayo. Huko si kwa kutunza mambo matakatifu. Hatuna budi kumuomba Mwenyezi Mungu kwa maombezi ya Mtakatifu Paulino wa Nola askofu, atuombee kwa Mungu ili sisi ambao hatujui kutunza mambo matakatifu, yeye atuombee kwa Mwenyezi Mungu tujifunze namna kutunza matakatifu, kuyaishi matakatifu na kuwasaidia wengine wasikwazike kwa kutokuyatunza vyema mambo matakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetoka nami Frateli Emmanuel Gembuya. Asanteni kwa kunisikiliza. Nawatakia Jumanne njema, tafakari njema. Neema na baraka za Kristo ziendelee kukaa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.